Kwa hivyo aliwekea mtoto sumu na akaacha mtoto akikufa akaenda. Mtoto ndio huyu hapa. Huyu ni mama ya mtoto ambaye amepoteza mtoto wake wa miaka 4. Aliyemuua anaitwa Joyce Onyango. Joyce Onyango ni mwanamke mweusi slim, ako na watoto watano na anatoka Kisumu. Sasa ikiwa ni saa 10 asubuhi, kuna mama ambaye ako na uchungu sana na atawaelezea historia yake, nini imefanyika, na mtusaidie tafadhali, mtusaidie kutafuta mama ambaye ni house girl, housemaid ambaye amemuulia mtoto wa miaka 4 kwa sababu ya kuchelewa kwa mshahara. Mama, hebu tueleze what happened. Just explain. Na huyu ndio mtoto anataka kupeleka mochari, wanataka kumpeleka mochari. Imagine house girl anaitwa Joyce Onyango, walikuwa naishi hapa Ruai, alikuwa anafanya kazi ya nyumba kwa huyu mama ambaye ni Anne Wanjiru, akadileisha, akamwambia mshahara atamlipa. Na leo tarehe ngapi? Hata ni tarehe 1, mshahara hata haijachelewa. Katika ile hali ya kumwambia atakuja amlipe, sababu alikuwa ameenda mahali shughuli za kikazi, akachelewa kurudi leo. Ule akamwambia kama amtumie pesa, yeye ameenda. Akamwambia ameacha mtoto kwa jirani, akamwambia ameacha mtoto mdogo kwa jirani wa miaka 4, mtoto wa miaka 4 msichana. Mama ndio huyu hapa, mtoto wake ameshikwa, huyu ni maiti. House girl anaitwa Joyce Onyango. Wale mnaweza kufanya screen recording recording, share widely. Joyce Onyango amemuulia mtoto wa miaka 4. Nimekuja hapa kwa sababu imeniuma sana, nimesikia uchungu sana. Nilikuwa tu nimetulia, nikasema lazima nifike tuweze kuanza kumtafuta. Ni house girl aliletewa kutoka kwa bureau. Bureau yenyewe kwa bureau iko Ruai. So anaitwa Joyce Onyango, anatoka Kisumu. So mama, hebu tueleze what happened? Hebu karibia hiyo. Ongea kwa Kiswahili. Huyu ni mama ya mtoto ambaye amekufa, ameuawa.
Aliingia tarehe 3 nikamwambia.
Mm. So anataka alipwe tarehe 1 na aliingia tarehe 3, akamwambia atamlipa tarehe 3 ikifika, akaanza kumsumbua kisha
Kisha akaniambia kama sitatuma ataniachia mtoto kwa jirani na ameenda. Nikajaribu kumpigia simu hashiki.
Ongeza sauti kidogo.
Nikajaribu kumpigia simu hashiki, akapea mamake namba yangu, mamake akaniinsult, akaniongelesha vibaya.
Ulikuwa unajua uko sure ni mamake ama ni mtu tu alitafuta? Hebu namba ya mamake, nataka nani ako na simu ya M-Pesa tuangalie namba ya mamake tuone inaleta jina gani, ndio itusaidie kutafuta huyo ambaye ndio amekuinsult kama mamake.
Sikujua, Akapea mamake namba aniongeleshe vibaya.
Yeah.
Sasa vile mamake aliongelesha vibaya, nikamwambia sijalipa bado, lakini nikipata mshahara
Akwambia mtoto anacheza, yeye anaenda.
Gari ikaenda
Mm. Mhm.
Nikasema
Mm.
next day
Mm.
Amki, unamuita itiki, ukaenda kuita jirani akusaidie kuamsha.
Sasa vile aliona itiki, tukakuja tukamleta
Ukaleta hospitali.
Kufika Ruai Family, daktari wakajaribu all the best. Akaniambia he has passed. Passed.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo aliwekea mtoto sumu, akaacha mtoto akikufa, akaenda. Mtoto ndio huyu hapa. Huyu ni mama ya mtoto ambaye amepoteza mtoto wake wa miaka 4. Aliyemuua anaitwa Joyce Onyango. Joyce Onyango ni mwanamke mweusi msilimu, ako na watoto watano na anatoka Kisumu. Na mamake nataka tupate jina kwa namba ya M-Pesa. Nani yule alikuwa ametuwekea namba tu confirm? Vile anaitwa.
Namba yake.
Nataka tuweke M-Pesa tutume hata kama ni 10 bob tuone jina ya mamake aliyempigia huyu akimtusi ati amlipe pesa. Namba ya mamake ni 0794 911 073. Hiyo namba ya mamake. Hata ya Joyce Onyango waje tuwapatie, kuna mtu unaweza pata wanamjua. Sio isome ya Joyce Onyango.
Sasa
Ngoja. Tuone hii, tuma tu one. Anaitwa Rispa Moseti. Huyu si mama yake. Huyu ni mkora. Kuna mwanamke anaitwa Rispa Moseti ambaye alimtishia huyu, ambaye namba yake ni 07. Hebu tufungulie message. Kwa hivyo aliyekutishia sio mamake, anaitwa Rispa Moseti. Rispa Moseti ambaye namba yake ya simu ni 0794 911 073. Huyo ni Mkisii au mwingine ni Mjaluo anaitwa Joyce Onyango ambaye anatoka Kisumu. Akamwambia tu ni mamake anampigia. Kwa hivyo alionekana mara ya mwisho Githurai, kulingana na vile wale wametusaidia kutafuta location yake. Alionekana mara ya mwisho Githurai na Joyce Onyango namba yake ya simu na unaweza pata kuna mtu anamjua. Sababu hana picha yake, lakini kwa bureau wako na picha na ID na passport. Na tutapata kesho kuwajuliza. So ni 0758 058 ama hiyo wacha tuweke kwa sababu watu wanaweza kupigia waharibu kesi. Joyce Onyango ambaye namba yake inaanza na 0758, unaweza kuwa unamjua na 058 hiyo ya mwisho tuambii, tusiharibu evidence. So mtoto ndio huyo, yani ameaga mtoto. Huyu ni mtoto amebeba hapa. It's so painful, inauma sana. Mama ndio huyu, ni msichana mdogo amemuulia mtoto Joyce Onyango. Kama kuna jirani yako hapo Githurai ambaye mwanamke amekuja kwake ama msichana wa kazi mgeni anaitwa Joyce Onyango, tafadhali tusaidie kumtrace. Tusaidie. Ama kwa gari umekaa una travel kwenda ushago na mwanamke anaitwa Joyce Onyango, ama kwa gari kando kuna mwanamke anaitwa Joyce Onyango Mjaluo anatoka Kisumu, ameua mtoto wa wenyewe, ndio huyu mtoto wa miaka 4. Tafadhali tusaidie kumtafuta. Mtoto ndio anapeleka KU mochari na alimwekea sumu, mtoto akafa, akatoroka kwa sababu ya mshahara ya 6,000 tu, akaua mtoto. Si hata angeingia online asema amekataa kulipwa on time, alikuwa anataka alipwe tarehe 1 na mshahara yake inatoka tarehe 3 kesho, kesho kutwa. Akaona wacha huyo mtoto. Ni utu. Tafadhali tusaidie kutafuta Joyce Onyango. Hebu mdescribe venye yako na venye alikuwa ameshuka.
Ameweza like
Muongezee ile ya lines.
Lines zake
Line na braids.
ni dark, ni slender na ni mrefu kiasi.
Ni mdark, mweusi. Na ni mrefu. So meno ako na mwanya? Meno iko. So Joyce Onyango. So pole mama, weka mwili kwa gari mpeleke mochari. Najua Wakenya wale ambao mnatizama mtatusaidia. Mtoto ndio anapelekwa kwenye mochari.